Kuelekea tamati kwa zoezi la utengaji wa maeneo kwa Tanzania nzima, wadau mbalimbali wametakiwa kutoa mashirikiano kwa kutoa elimu na kuhamasisha wananchi ili kupata takwimu sahihi. Ametoa kauli hiyo kamisa wa sensa ya watu na makazi Zanzibar, Balozi Mohamed Haji Hamza, wakati akiwa katika ziara ya ukataji wa maeneo ya kuhesabu watu huko wilaya ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam. Amesema sensa mwaka huu ni sensa ya kipekee ambapo itakusanya mambo makuu matatu ikiwemo sensa ya watu na makazi, majengo na anwani ya makazi pamoja na mitaa.
Kwa hivyo ni hii sensa, lakini ni aina yake mara hii, kwa sababu tunafanya sensa moja kwa tatu. Miaka yote tulikuwa tunafanya traditional sensa, tunasema sensa ya watu na makazi basi, lakini mara hii tuna sensa ya watu na makazi, sensa ya majengo na sensa ya anwani za makazi na mitaa. Sasa kwa sababu ni sensa aina yake kimalengo na kidhamira, kwa sababu malengo na dhamira sasa hivi tuko katika tunaita middle income country. Kwa hivyo information tunazozitaka sasa hivi sio zile za kwenda kwenye uchumi wa pato la kati, sasa tunataka kwenda juu. Kwa hivyo information zetu vile vile zimebadilika. Kwa hivyo hata mfumo wa dodoso zetu na sensa yenyewe ndio tunatafuta information inahusu makazi, tunahusu majengo, tunahusu anwani za mitaa. Kwa hivyo sasa teknolojia vile vile imebadilika.
Yes.
Kwa hivyo ina umuhimu mkubwa sasa na imebadilika sana in term of budget, in term of technology na in term of malengo vile vile.
Right.
Sasa inataka emphasis, inataka mbinu madhubuti za kuifuatilia, kutathmini, lakini vile vile kuhamasishwa.
Kutoa shukrani, Balozi Mohamed amesema ni vyema kuendelea kutoa ushirikiano ili kukamilisha malengo ya serikali.
Zaidi ya hayo, mna jukumu jingine, mna kamati zenu za sensa ambazo sasa najua zitakuwa zishaundwa na zinafanya kazi, lakini mna jukumu zaidi ya kuhakikisha kwamba mnashiriki kamilifu katika kuhamasisha.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuhamasisha kwa sababu hili swala ni letu sote. Tunataka katika mkoa wa Dar es Salaam, katika wilaya yako kwanza na halmashauri yako, kwamba kila anayelala usiku wa kuamkia sensa anahesabiwa, anahesabiwa mara moja na anatoa taarifa sahihi.
Sensa anahesabiwa.
Haya ni mambo makubwa matatu ambayo tukifanikiwa tutafanikiwa sensa, ambayo halmashauri yako sasa unayoongoza inatakiwa ihakikishe kwamba yanafikiwa. Kwa hivyo mnahakikisha kwamba kusaidia so resource availability of resource, kusaidia usafirishaji wa vifaa, kuhamasisha, kuelimisha, ili sote itapofika tarehe ile tukimaliza pale, mtu wa mwisho akimalizwa katika Tanzania, basi sensa iwe imekamilika na idadi yetu ya Tanzania tuwe tumepata na kila Mtanzania awe amehesabiwa.
Ndiyo.
Tukikamilisha haya, yale malengo yetu ya kuifanya Tanzania mpya yatakamilika.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Temeke Elihuruma Malbelia amesema atahakikisha kuwa wanatoa ushirikiano ili kukamilisha zoezi hilo na kuhakikisha linaenda sawa.
Hakikishie Mheshimiwa Kamisa Balozi kwamba halmashauri ya manispaa ya Temeke itakuwa ya kwanza na ni ya kwanza kutoa ushirikiano katika kuhakikisha zoezi la sensa linaenda vizuri.
Sawa.
Halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa sensa ya mwaka 2012 tulikuwa na idadi ya watu takriban milioni 1.5.
Ndio.
Sasa 2012 mpaka sasa tunaamini population hii imeongezeka.
Ndio.
Na kwa takwimu za wilaya ya Temeke ni kwamba kila siku iendayo kwa Mungu watoto 150 wanazaliwa. Sasa uone 2012 mpaka leo ni idadi gani ya watu watakuwa wameongezeka.
Idadi gani? Ndio.
Kwa hiyo zoezi hili ni la muhimu sana kwetu kama halmashauri na wilaya. Litatusaidia na litaisaidia serikali katika kupanga mipango yake ya maendeleo.
Okay.
Mipango ipo ya kiuchumi, mipango ya kielimu, uboreshaji wa miundombinu ambayo inaendana na idadi ya watu.
Ndio.
Miundombinu iliyokuwepo 2012 na leo lazima iwe tofauti, lakini yote hayo yanaendana sawia na ongezeko la watu.
Naitosha. Watu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Kamisa, nikukaribishe ndani ya halmashauri yetu, lakini ndani ya wilaya yetu, na nikuhakikishie kwamba tutatoa sapoti. Mimi kama mkurugenzi nitatoa sapoti kwa sababu hili ni agizo la Mheshimiwa Rais, lakini ni maelekezo pia Makamu wa Rais kama ulivyosema, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi ni kutekeleza, ni maagizo. Kwa hiyo tuko tayari kutekeleza hayo.
Wakati wote masaa 24 siku zote 365, maagizo yakitolewa na viongozi wetu sisi tunatekeleza.
Asante.
Toa maelezo ya zoezi hilo, msimamizi wa kata maeneo Jeve Jason na Steven Msaki kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu na mwenyekiti wa mtaa Hamisi Kaimo wamesema zoezi la utengaji wa maeneo kuhesabia watu Tanzania nzima lipo katika hatua ya mwisho, ambapo kwa sasa wanamalizia katika maeneo ya Dar es Salaam na Dodoma.
Ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika kwenye tarehe ambayo Mheshimiwa Rais ataitangaza hapo mwezi wa 8. Kwa sasa hivi zoezi hili linaendelea vizuri na zoezi hili limeshakamilika katika mikoa yote ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa na maana ya kwamba Tanzania bara pamoja na Tanzania Zanzibar, isipokuwa katika majiji mawili tu, jiji la Dar es Salaam pamoja na jiji la Dodoma. Na kwa sasa timu iko katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo tumeanza kufanya katika maeneo yaliyoko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na wilaya zilizokamilika katika mkoa wa Dar es Salaam ni wilaya ya Ubungo, ni wilaya ya Kigamboni, ni wilaya ya Kinondoni ambayo timu bado inaendelea, lakini zile timu ambazo zimekamilisha zimeanza wilaya ya Temeke. Tunakusudia ifikapo mwishoni mwa mwezi huu tuwe tumemaliza kufanya zoezi la kutenga maeneo katika mkoa wa Dar es Salaam.
Nitoe shukrani kwa vijana wa Ofisi ya Takwimu kwa kuendesha zoezi hili vizuri. Tumepokea na kuonyesha ushirikiano. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa, jukumu langu kubwa ni kuwapa ushirikiano ule wanaotaka, kuonyesha mipaka yote ya mtaa na pia sehemu za maalum za alama za kuweka alama ili zoezi lao liweze kufanyika kwa ufasaha.
Zoezi la utengaji wa maeneo kuhesabia watu Tanzania nzima lipo katika hatua ya mwisho, ambapo kwa sasa wanamalizia katika maeneo ya Dar es Salaam na Dodoma. Mpenzi mtazamaji wa OCGS Channel, ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.